Nashukuru sana, mubarikiwe. Sina usemi. Nashukuru. Mubarikiwe. Nashukuru sana. Sina usemi, nimefurahi sana. Mubarikiwe. Asante wote, asante, nasema asante. Asante mbunge. Nakushukuru. Ubarikiwe. Mungu akuongezee. Amina. Nashukuru sana. Nashukuru watu wote, nashukuru.
Mtoto nampenda yule anayochapa kazi. Mtoto anayopenda yule sio na ubaguzi, hana ukabila. Hizi nyumba zimehesabiwa zote, zimehesabiwa yani makabila tofauti tofauti. Lakini ukimtizama unamchunguza, hana utajiri wa kusema labda hela zile sijui ni tajiri, kwao ni masikini, lakini anakujengea wewe. Huyu ni mtu wa ajabu, lazima tumpe baraka zote. Kwao ni masikini, lakini ana roho, anamtizama masikini, yeye mwenyewe anamtupia mwenzie, kumbe na yeye ni masikini. Hicho ni kitu watu wa namna hiyo ni wachache sana kuja kuwapata.
Kama familia tunawashukuru. Shukrani zetu ni ndogo sana. Naomba uzipokee mbunge wetu. Yesu popote alipopita alitenda mema. Alitenda yaliyo mema, hakuchagua. Ndivyo iwe hivi hata kwetu sisi. Walokole wengi wameshindwa kutenda mema, lakini mama hujachagua, hujabagua. Yesu akuongezee siku, tulia. Tunakupenda. Hakika tunakupenda. Mungu akuongezee siku za kuishi. Alitenda mema Yesu, hakubagua. Hakuangalia mtu amebeba pombe kichwani, alitenda mema. Wengi mtu akibeba pombe kichwani anaweza kumdharau, lakini hizo pombe zimemsomesha mtoto, ana kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awakumbuke, awabariki wote. La kusema sisi hatuna.
Amina.
Awakumbuke Mungu.
Amina.
Awakumbuke Yesu.
Asante.
Liliipata familia ya Kianula. Tuliletewa taarifa hizo na vijana pia walipita huku kwenye bendera ya upendo, na safari hii naona bendera ya upendo nitakuwepo. Sina hakika nitakuwepo. Kuanzia siku 21 mpaka 23. Wakati wa mbio hizo, pamoja na kwamba nia ni kuwasaidia wahitaji wanaokuwepo kwenye jamii yetu, sababu nyingine ni kwa ajili ya kuwatambua wale ambao ni wahitaji zaidi. Kwa hivyo nisingependa kurejea maneno aliyoyasema mratibu wa Tulia Trust kwenye kata hii ya Igawilo, lakini yale aliyoyaeleza nimeyasikia na nimeyaelewa kwamba pamoja na kwamba leo kuja na mchango kwa ajili ya kusaidia ili nyumba ikarabatiwe, sasa yule mama na familia yake warejee kwenye nyumba hii ambayo ilikuwa imeungua. Basi nimeambiwa hapa kwamba yule mama anafanya kazi ya mama ntilie. Basi baadaye nitamuuliza, maana mimi huwa nauliza kwanza maswali ili ndio hela itoke jamani. Maana unaweza ukasema mtaji mtu kumbe 20,000, kumbe mtaji ni sio 20,000. Utampa 20,000 atanunua zake ndonya ya mchele na kanyama akafurahi siku hiyo, afu utakasirika kwamba mbona nilikupa mtaji, kumbe 20,000 ilikuwa imtoshi, alikuwa anahitaji laki, si ndio jamani? Kwa hiyo nitaongea naye hapa alafu nione uhitaji ni wa kiasi gani, tuone namna tunavyoweza kumsaidia ili aweze kuisaidia familia yake, kwa sababu amezungumza hapa mratibu kwamba kumbe na mume naye ana changamoto, mguu alipata ajali, kwa hivyo hawezi kufanya shughuli zake zile ambazo alikuwa anazifanya hapo awali, na kwamba kuna watoto watano. Sasa sijapata taarifa za wale watoto kama wako shule ya msingi ama sekondari, lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuwasaidia hawa watoto kwa wale walioko shuleni. Mpango wetu ule wa kuwapa watoto wa shule nguo za shule, lakini na madaftari wale wanaotoka kaya zisizojiweza, basi watoto hawa pia tutawaweka kwenye mpango huo wa kupewa nguo za shule na kupewa madaftari mwezi ujao, ili wanapoenda shule mambo yawe mazuri. Sasa pamoja na kusema hayo, leo tumekuja mchango ambao tulikuwa tumeombwa ili nyumba hii iwe kukarabatiwa, kwa maana ya tumeleta mabati. Tuliambiwa hapa na inahitajika na fedha ya ufundi, tutatoa na hiyo fedha pia ili huyu mama aweze kurejea hapo, yeye na mumewe na watoto wake. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii Kuwashukuru sana wanamtaa huu ambao mmefanya kazi nzuri ya kushirikiana na huyu mama na familia yote kwa kipindi ambacho mmewahifadhi. Wengine mlisaidia chakula, wengine mlisaidia mavazi, wengine mkasaidia hapo anapokaa. Mungu awabariki sana. Na ile ambalo sisi kama jamii lazima tujifunze kushirikiana. Wewe usikae nyumbani unamwaga na chakula kinalala mpaka kesho yake wakati jirani yako ana njaa. Tujifunze kusaidiana. Kusaidia mtu si lazima na kikubwa sana. Kwa hiyo jambo hili ambalo mmelifanya katika mtaa wetu, mmefanya jambo kubwa. Kama ninawashukuru sana.